Veka anza na Peter Biola, tachi imekuwa nzito. Sharif Musa Sirengo chezewa foul, wanapata mkwaju wa ikabu huko Galo. Isaac Hamisi yule Austin Dabularo Odhiambo analeta ndani huko, ametoka Yala bado hatari kule langoni. Sili Sili Kenyan International Sylvester Owino Ahono, hii Kogalo ni ya moto kweli kweli, iweke mbali na watoto. Kenyan International Silisili alienda kachoka uzuri, lakini alikuwa peke yake na nyavu. Sylvester Owino. Robert Omayala amepangua pangua, lakini mwishowe amekubali. Kichwa cha kuparaza chake Christopher Wakili akaokoa ya kwanza Robert Omayala. Mpira wa pili ni Sylvester Owino Ahono anawapa goli la kwanza na kunyanyua mashabiki lukuki waliofika. Ni shamra shamra, vifijo na nderemo kwa upande wa Wanakogalo. Alfonso Mija, Kevin Taiwo Wino Dongo, mimina maja Zamzam kule, wamerejea tena bwana. Emmanuel Osoro kichwa kama mkuki, angefanya nini Gad Matthews Otieno? Amenyumbuka lakini wapi? Emmanuel Osoro, krusi maridhawa kabisa yake Taiwo, akaenda juu mbele yake Alphonse Aliomija na kuweza kuweka kitu kimiani. Emmanuel Osoro, wow, kichwa kama mshale kinajaa ndani ya kamba, toa ndani, peleka kati. Gad Matthews Otieno alipo Alphonse Omija ni mlinzi wa kati, sio kiungo. Pembeni huku Joseph Levin Odhiambo, Sharif Musa Sirengo, Sharif Musa Sirengo SM7, Austin Double R Odhiambo 1 2 ile Double R Rolls Royce MVP kama MVP. Huyu ndio Austin Odhiambo Double R, analeta raha ndani ya Kogalo. Mashabiki wote wa Kogalo wananyanyuka, akachagua sehemu tu ya kuweka ngoma. SM7 Sharif Musa alicheza naye Austin Double R Odhiambo akatenga na kifua mchezaji Christopher Wakili Ochieng. Mwisho wa siku ilikuwa ni yeye tu kumaliza shughuli ile aliyoanza mwenyewe Austin Double R Odhiambo. 1 2, nipe nikupe, raha tupate kati yake na Christopher Wakili Ochieng. 1 2 nzuri akatengewa naye Christopher Wakili Ochieng, lakini utulivu ndani ya box, anajua nyavu zipo vipi. Austin Double R Odhiambo alimaliza rani yake. Wow, huyu ndio MVP wa Kenya, huyu anajua mpira kweli kweli. Taarifa zilizagaa kuwa hakutaka kuchezeshwa kama winga chini ya kocha Leonardo Martins Neiva. Amelazimisha turnover Mandzukic. Christopher Ochieng Wakili Mandzukic anapiga nduki mpaka kambani. Christopher Wakili Ochieng, wapi waliosema wewe sio striker? Wako wapi? Wewe ni striker na nusu. Wakili msomi ni shamra shamra, vifijo na nderemo, style ile ile kubwa kabisa. Alifanya pressing mwenyewe Christopher Wakili Ochieng, anajua nyavu zipo wapi, kule paa wanakolala njiwa, kule kwenye paa wanakotaga njiwa, akauficha mali uzuri. Christopher Wakili Ochieng Mandzukic hatimaye amefunga bwana. Tena Cyprian Fuchaka Mangeni, Eric Otieno Tile amechenga uzuri. Eric Otieno anakataa Enoch Morrison, napata penalti. Sema kuwa alisukumwa Eric Otieno, analishwa kadi ya manjano Enoch Morrison. Dhahiri shairi kuwa ni penalty, mkwaju wa penalty hiyo. Eric Otieno alichenga uzuri akarudisha back pass ile, lakini alitumia mkono na kumnyima nafasi ya kukimbilia mpira ule Eric Otieno alikivuta kasi uzuri. Bernard Odhiambo Bena wanapata la pili, Bernard Odhiambo na anafunga penalti yake ya pili. Enoch Morrison imetafsiriwa kuwa Aliweza kumkamata kabisa na kumnyima nafasi ya kucheza Eric Otieno yule, lakini mwisho wa siku.